Baada ya mke wa Masanja kumkataa kimapenzi, katibu wa kanisa la Feeling Free anayefahamika kwa jina la Jonas Steven aliamua kujinyonga. Hii ni baada tu ya kufedheheka kukataliwa na mke wa Masanja. Kamanda wa polisi wa kanda maalumu Dar es Salaam Mlio Jumanne amesema marehemu alikuwa akiomba mahusiano wa kimapenzi na mke wa Masanja. Pia siku moja kabla ya tukio, mke wa Masanja ikiwa na mwanamke mwenzie walienda nyumbani kwa marehemu ili tu kumwambia asimtumie meseji za kumtaka, yani asimtumie meseji za mahusiano. Sasa hii imekuwa ikitrendi sana hii baada tu ya Masanja kutoka safari nje ya nchi na kufika pale airport na kumkuta mke wake akiwa amembebea maua na kumpokea na kuonyesha kwamba kama hajaona meseji au hajaona tukio lote ambalo limetokea kuhusiana na muumini huyo ambaye alikuwa katibu wa kanisa hilo la Masanja la Feeling Free Church lililopo huko jijini Dar es Salaam. Sasa imekuwa kama gumzo hivi, watu wanaanza kuzungumzia mbona kama Masanja hajapokea, au ndo kwa sababu yeye ni mchungaji, kwa hiyo neno limemwingia sana mpaka ameshindwa kukaa labda kulizungumzia kama watu wengine inavyokuwa. Changamoto ikitokea katika mahusiano yao, basi mambo yanakuwa mengi, mazungumzo, mizozo na mambo kadha wa kadha. So hii imekuwa tofauti kwa Masanja, ametoka safarini na kuonyesha kama ana hasira au kitu chochote, amemkumbatia mke wake basi na mambo mengine yakiendelea kama kawaida. So nikujuze, hii ni Ayoma Media, usiache kutuma katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare, kucomment na watu wako karibu ili kuweza kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika. Lakini vile vile pia kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ciao.